Mheshimiwa Rais ameelekeza miradi ambayo imeshachukua pesa nyingi ikamilike, na ikikamilika ianze. Nani sasa aliyekuwa anamsimamia mkandarasi?
Wizara ndio inayomsimamia mkandarasi kwenye
Na nani anaisimamia wizara kumsimamia mkandarasi?
Hapana, huu mradi project manager moja kwa moja ni ngazi ya wizara. Hatuna consultant. Consultant ni wizara.
Sasa nani anakusimamia wewe? Yani hapa ukiharibu wewe. Yani wewe ukiharibu, nyinyi si ndio mnaojenga? Bwana, mimi wizara sipendi mjiingize huko. Kwa sababu wizara ikisimamia maana waziri ndiye anasimamia. Au definition yao mnaipataje hiyo? Kama ni force account unakuwepo utaratibu wa kusimamia hata kama ni halmashauri. Kusudi wizara ije msimamie halmashauri. Hapo inaweza ikaeleweka. Lakini ukishaweka mikono, hiyo mikono ikichafuka, na waziri anachafuka pia. Wizara ifanye masuala ya policy na oversight. Halafu sasa hata CAG akija asikute sisi tumo. Umeelewa? Na waelezeni ukweli. Katika mambo yote hili likifanya kazi ndio litakuwa na maana kuliko kwenye mradi huu kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mtambo huu wa kukaushia dagaa utakuwa unatupa hata mafunzo ya kusambaza hiyo teknolojia maeneo mengine, kwa sababu 30% ya mavuno yote ya dagaa yanaharibiwa kwa sababu ya kukosa teknolojia ya kukausha. Na profesa, wewe ni idara yako, nadhani kuna maeneo mengine tumeshakuwa na mitambo hiyo. Na wewe mwenyewe ndio unahusika na mambo ya procurement. Tunataka uharaka, haiwezekani tukawa tunafungua jengo moja moja, lazima vyote viwe kwa pamoja. Na katika hili, huu mtambo ndio sehemu kubwa ya thamani ya mradi huu. Kwa hiyo nataka tarehe 13 nyinyi kama mtawasiliana kwa simu au mtawasiliana kwa namna gani, na maadamu hakuna mtu wakati hapa, ni halmashauri na wizara. Sawa, kama unabaki hapa ubaki hapa. Wewe utajua mwenyewe bwana. Tarehe 13 mimi nipate taarifa tunampataje mwendeshaji, service provider, vigezo gani, tunatangaza lini, na service provider tumempa majukumu gani, mtambo wa aina gani, specifications. Nimesikia mnazungumza mambo ya specifications kwamba yako specifications ziko tayari.
Specification ziko tayari.
Sasa tunasubiri nini? Yaani katika mambo yaliyonileta hapa ni huu mfumo wa kunusuru kupoteza mali ghafi zetu, kupoteza jasho la wavuvi, na hasa akina mama ndio wanashughulika sana na shughuli hii, na mfano utakaopata hapa tutaupeleka katika maeneo mengine. Kwa hiyo tarehe 13 nipate kila kitu na namna mtakavyogawana. Sasa hivi hamjui hata mnagawana ngapi kwa ngapi, na formula hiyo mtaipata wapi? Kama mtapata ushauri, mpate watu wa ushauri. Sawa?